Hali ya sintofahamu imeibuka kati ya Naibu Rais Rigathi Gachagua na baraza la magavana nchini kuhusiana na fedha za kukabiliana na athari za mvua ya El Nino. Baraza la magavana likikanusha kupokea bilioni 10 kutoka kwa serikali kuu. Aidha, naibu rais pia ameonekana kubadili msimamo wake wa awali kuhusu mgao wa bilioni 10 kwa kaunti kukabiliana na El Nino, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Huku taifa likiendelea kukabiliana na athari za mafuriko yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 60 na maelfu zaidi kuachwa bila makao.
Kenya Kwanza administration.
Viongozi wa serikali kuu na wale wa kaunti wameonekana kutoleana kucha kuhusu uokozi wa waathiriwa. Baraza la magavana likikanusha matamshi ya hapo jana ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kuwa serikali kuu ilikuwa imetoa shilingi bilioni 10 kwa kaunti kuwasaidia waathiriwa.
To date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino.
Akimjibu Gavana Waiguru, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikariri kuwa hakukuwa na makubaliano ya serikali kuu kutoa pesa za kukabiliana na athari za El Nino na kuwa kaunti zilipaswa kujipanga.
I've just seen your statement about El Nino. I had explained that when we met here, we did not agree anywhere that we'll give money to the counties for El Nino. So we want to make a clarification that whatever money the national government will apply will come from our end, from our part of the shareable revenue, and we expect the county governments also to look for resources within their allocation from the shareable revenue and from their own source revenue, so that we understand each other.
Baraza la magavana likilalama kuwa serikali kuu imechelewa kutuma mgao kwa serikali za kaunti kwa miezi 3, hali inayolemaza juhudi hizo.
As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share that is yet to be disbursed.
We are facing short-term liquidity crisis, but it's not a solvency crisis. For example, we have had short-term maturities hitting us every week at the Treasury. That is where the liquidity crisis is coming from, and it's becoming quite pervasive.
Gachagua aliyezungumza alipokutana na mabalozi mbalimbali amesema tayari serikali imetoa shilingi bilioni 2.4 kusaidia waathiriwa wa mafuriko, akiongeza kuwa fedha zaidi zitatolewa kwa shughuli hiyo.
Are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern.
Fahali wawili wanapopigana nyasi huumia. Methali hii inaashiria vyema tofauti kati ya viongozi wa serikali kuu na wale wa kaunti kuhusiana na hali ya mafuriko nchini. Haya yanajiri huku maelfu ya Wakenya wakiendelea kutaabika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.